Aha, karibu ndugu yangu.
Habari za sasa hivi bwana?
Ah, salama ndugu. Ungeshika tu.
We bwana, umetoka kufua mwana ndani huo?
Ndiyo, ndiyo.
Ndo wewe? Ni wewe, usikatae, ni wewe.
Ni mimi ndimi.
Ndo wewe kabisa. Ah.
Ndiyo, karibu.
Una mwanya nini? Ah. Using'ate kucha huko. Ai ai. Una mashavu nini? Ah. Ndiyo. Aya. Kijana kabisa yani. Ah, sasa ni
Ndiyo, ndiyo.
mtendaji. Mtendaji wewe, mtendaji.
Karibu sana.
Asante, asante. Mimi hapa, mimi ninaitwa Nyenze Mdudu, mjukuu wake na Babu Waka. Babu Waka huyo hapo mzee Kashinde.
Ah, ndo waka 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 waka.
Huo wimbo. Babu yangu mimi anaitwa Babu Waka kwa sababu ni babu ambaye anapenda kufoka. Watu wa hip hop wanajua kama ni kufoka foka, lakini sio kufoka huko. Watu wengine wakawa wanajua kufoka kama mbwa kiasi kwamba mpaka wakaogopesha mbwa koko, wakawa wanaogopa kufoka, lakini sio kufoka kwa maana ya kukasirika, yani vitu vidogo anafoka anafoka anafoka, kufoka yani kukaripia. Kwa hiyo mimi babu yangu ni kufoka foka, kukaripia, wanamuita Babu Waka. Mimi ndo mjukuu wa Waka sasa.
Mimi ni mtendaji, ukukosea ni sawa kabisa. Na lakini jina langu mimi naitwa Haruni Mohamed Nzunda. Elimu yangu mimi nimeipatia Mbeya, sehemu moja inaitwa Vwawa Mbozi, ndiyo kwetu. Kama ulipata taarifa ya kusikia kwamba kuna nyota imeanguka, hiyo nyota ukipata bahati ya kuiona, au wanaita kimondo, hiyo nyota ndo imeangukia huko Mbozi. Nyota bwana ikiwa juu unaweza ukaiona kama ndogo, yaani ukiangalia juu ni kama ndogo, lakini ile nyota ukipata bahati ya kuiona ikiwa chini, I say ni kubwa kama kontena.
Ah, kwa hiyo pale mtu anaposema akaona nyota nyota, yani ni sawa na kusema akaona makontena makontena.
Swadakta, ni sawa kabisa swahia.
Ah, umeona nimeanza kupata elimu hapa hapa, ni kabla hujaanza majukumu yako kwa jamii. Asante, tumepata kiongozi kijana. Nafikiri mambo yetu sasa yataenda, yatafanikiwa. Mimi ni kiongozi wa michezo. Nielewa vizuri, mimi ni kiongozi wa michezo na ndo pia ni team captain katika kijiji chetu. Nikiwa ndani ya uwanja wananiita Francisco Alarcón au Isco Disco. Umeona? Hiyo ni kiwandani hiyo, au kiungo tambi na nyumbulika, yani sio mbao mgumu. Umenielewa? Ndivyo wanavyoniita huku. Nagaili safari muda wowote. Yaani kama naenda hapo siendi ninafinya. Naiweka hapa naitaka tena kwa pale. Ukinipa hapa nakwambia nirudishie hapa afu nitakupa tena kwa baadaye.
Ah, yani hiyo ni sawa sawa, kampa kampa tena.
Sasa wewe wa mjini ndo unasema hiyo.
Sasa unaposema ni maneno yako nimekugundua kijana, ni ukitoa neno jekundu lipo kama la njano, ukija kutoa neno la njano lipo kama la kijani.
Kama hivyo yani. Ndo mimi sasa huyo.
Una shobo sana ndio.
Basi ndo kama hivyo. Ila sasa kuna vitu vinanifanya ni sadiki sisi binadamu tunatokana na wanyama.
Wale mchezaji wa Kenya wanaochezea Ulaya
Sio wanyama wa spazi. Wanyama yani nyani, sokwe. Yani sisi binadamu tunatokana na masokwe. Sasa hivi ndo naanza kuamini.
kwa sababu zipi?
Na ushuhuda. Na nifikiri pamba imekugandia hapa. Au basi.
Nimeshakuelewa, ila una shobo sana kijana. Ugeni tu ndo umekulinda. Tuendelee.
Nafikiri tumepata kiongozi kijana ambaye atatupeleka juu kimichezo. Kwa sababu kiukweli hapa katika kijiji chetu michezo imedoda, imedorora, imedhorota.
Taarifa nilishazipata kutoka kwa mwenyekiti katika masuala ya michezo, pia aliniambia ni moja ya ajenda za kuzisukuma. Labda tu nikutoe hofu ni kwamba mimi nitahakikisha michezo inakuwa juu. Nataka mpaka mchezo wa kombolela ushiriki katika michezo mingine ya kombolela huko duniani, katika mashindano ya kombolela kombe la dunia. Nataka mpaka mchezo wa kibaba baba na kimama mama uingie katika michezo ya champion. Katika champion kuna mchezo wa kibaba baba na kimama mama, tutaifikisha kwa bidii zangu mimi.
Kwa hiyo nataka hiki kijiji kiwe ni kijiji chenye hamasa kufanya kazi, kiwe kijiji cha michezo, michezo ya maigizo, michezo hii ya kukopeshana hela, yote ni majukumu yangu mimi.
Yaani najiona kama sina dhambi. Sasa ndo ninasadiki tumepata kiongozi msomi, kwa sababu swala hili mimi sijaanza kulipigia kelele leo. Niliwahi kumwambia mwenyekiti wetu, mwenyekiti, tunaomba michezo yetu iende juu, ijulikane. Alichoniambia mwenyekiti, kaniambia ili michezo yetu iende juu lazima kwanza kijiji kijenge gorofa. Alafu likishajengwa gorofa kule juu ujengwe uwanja tuwe tunafanyia michezo yetu huko juu, ndio michezo itaenda juu. Tazara flying over. Flying over.
Ndio ndugu yangu, tuachane nayo mama.
Aya, sawa. Basi sawa, karibu kwetu, karibu kwetu. Uniambie tu utakuja lini, tujiandae na ugeni wako mtendaji.
Wewe ni jirani umeniambia? Hamna shida ndugu yangu, wewe karibu, tutatembeleana.
Sawa.
Ipo siku tutaongozana, tutatembea wote.
Haya.
Alafu kama ukinikosa hapa unaweza ukaniitia hapa katika hili tobo hapa. Haya matobo ukaita mtendaji.
Matobo haya? Hii hasa mimi mbona licha ya sauti mimi napenyesha mpaka kichwa pale. Mimi napenyesha kichwa wewe.
Sawa sawa.
Mitobo mikubwa kama hii. Kichwa kinapita pale.
Basi sawa nikuingize.
Sawa. Basi mimi acha.
Karibu tuendelee kufua.
Asante. Usinigusishe mkono.
Bwana, bwana.
Haya bwana.
Nimekupenda kijana mchangamfu. Yaani tumejuana leo leo kama tuna miaka 10 hivi. Hiyo baskeli ya mtoto ya mtu mzima?
Sasa hii ni kulingana na wewe muono wako na unavyoichukulia kwa ujumla wake. Ukiona ya mtoto basi hivyo hivyo.
Okay.
Ukiona mtu mzima pia ni hivyo hivyo. Nilikuwepo.
Umechangamka sana.